Hali gani mtazamaji wa MCL Magazetini? Karibu MCL Magazetini hii leo Novemba 18 mwaka 2017. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunapata nafasi ya kupata uchambuzi wa kitu gani hasa ukipata nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana navyo. Hii leo tuna magazeti hayo matatu, na kwa kwanza kabisa tunaanza kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Mwandishi mahiri wa gazeti hili Elias Msuya, yeye anatuletea kitu gani hasa ukipata nakala ya Mwananchi utakutana nacho. Tumsikilize Msuya.
Karibu msomaji wa gazeti la Mwananchi. Habari tulizonazo leo ni pamoja na sakata la ndege za Bombardier. Hivi karibuni Waziri Mkuu wa Canada ameijibu serikali ya Tanzania kuhusu ndege hizo, na serikali nayo imetoa tamko kuhusu mchakato wa kurejesha ndege iliyokwama kule. Pata gazeti la Mwananchi kusoma habari hiyo kwa undani. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu benki ambazo zimelalamikia madeni makubwa yanayofikia shilingi bilioni 50 kutokana na watumishi wa umma ambao waliondolewa katika utumishi kutokana na vyeti feki. Pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo kwa undani. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu bunge, ambapo spika katika bunge hili ameonekana kuwabana wabunge wa CCM katika kutoa michango yenye manufaa kwa taifa. Pata gazeti la Mwananchi upate uchambuzi wa kina kuhusu kauli na za spika kwa wabunge wa CCM. Habari nyingine tulionayo ni kuhusu siasa za nchi ya Zimbabwe, ambapo Rais Robert Mugabe ameendelea kupata msukosuko katika utawala wake. Pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani kinachoendelea huko Zimbabwe. Katika michezo, habari tulizonazo ni uchambuzi wa mechi kati ya Simba na Prison ya Mbeya, na Simba inayofuata Prison kule Mbeya. Pata uchambuzi wa kina uone jinsi ambavyo Simba imekuwa ikipata shida katika viwanja vya ugenini. Nini kitatokea katika mechi ya leo? Tunayo pia habari kuhusu mashindano ya Jumuiya Madola, ambapo TOC imesema itapeleka timu zake kuweka kambi katika nchi za nje. Pata pia gazeti la Mwananchi usome uchambuzi wa undani kuhusu mashindano hayo ya Jumuiya ya Madola. Asante.
Asante Elias Msuya. Sasa tunaliangazia gazeti la Thecitizen, gazeti mahiri hili kwa habari mbalimbali, gazeti ambalo lipo kwa muonekano mpya. Mwandishi wa Thecitizen Siliakus Bunguzi, yeye pia anatuletea uchambuzi wa kitu gani hasa ukipata nakala ya Thecitizen utakutana nacho.
Asante sana. Gazeti la Thecitizen limesheheni na kama unavyojua liko katika muonekano mpya, na habari ya kwanza ni habari ya biashara, na tunaangalia NMB mabilioni ambayo imemwaga kwa ajili ya watu wanaofanya biashara katika kilimo. Kuna mabilioni kadhaa pale yapo kwa ajili ya wewe kama ni mfanyabiashara kwenda kuyachukua, na wameongeza ni kama mikopo. Kwa hiyo kuna habari ambayo imeandikwa kwa urefu pale, na ukichukua nakala ya Thecitizen utajipatia habari zaidi. Habari yetu ya pili tunaangalia machafuko yaliyojitokeza nchini Kenya baada ya kiongozi wa NASA kutoka Marekani na kurudi kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta. Kwa hiyo tunaangalia yaliyojiri ni yapi, kama umepitwa au kama unataka kujua kwa undani haswa kulitokea nini, unachukua gazeti la Thecitizen. Gazeti la Thecitizen la Jumamosi huwa lina jarida maalum kwa akina mama la Woman. Kwa wiki hii tunaangalia akina mama ambao wamejikita katika masuala ya sayansi na teknolojia. Wana develop apps kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa maisha na wameonyesha kwamba kuna impact katika vile vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo ukisoma ile gazeti na ukaangalia hiyo habari katika jarida la Woman, naamini utafaidi zaidi. Lakini pia kuna chambuzi nyingi zimefanywa pale na waandishi mahiri na waandishi wa siku nyingi, lakini pia kuna habari za biashara. Kama unavyojua gazeti la Thecitizen linakuwa limesheheni habari za biashara, masuala ya fedha, masuala ya masoko, masuala ya mabenki, na pia kuna habari za michezo. Kwa karibu, asante.
Zamu ya Mwanaspoti, gazeti mahiri la habari za michezo na burudani. Saidi Pendeza, mhariri wa gazeti hili, anatuletea uchambuzi pia.
Ya, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti kubwa ni kuhusiana na kocha wa Yanga amewaambia viongozi wake wajitoe katika mashindano. Je, ni mashindano gani hayo? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari kubwa tulikuwa nayo nyingine katika gazeti letu hii leo ni kuhusiana Okwi anakaribia rekodi za Kichuya. Je, ni rekodi gani hizo? Basi ukipata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo katika gazeti letu, Yanga wanatumia Simba kusajili wachezaji wapya. Je, ni wachezaji gani na wanaitumia Simba katika namna ipi? Basi ukipata gazeti letu la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Katika habari za upande wa kimataifa, basi kubwa ni kuhusiana na mechi ya Arsenal na Tottenham Hotspur. Je, makocha amesemaje kuhusu hiyo mechi? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Ronaldo anasema anataka watoto 7. Je, kweli ataweza kutimiza hiyo ahadi au afanyaje ili kupata watoto 7? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na hiyo habari. Na habari nyingine tulikuwa nayo ni kuhusiana na Michael Owen amebashiri kitu kuhusu mabao ya Lukaku. Je, amebashiri kitu gani? Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo nyingi na makala zichambuliwa kwa kina, tetesi za usajili wa Ulaya, ratiba mbalimbali na pamoja na misimamo ya ligi za Ulaya. Basi kupata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana vyote hivyo kwa ujumla. Asante, nashukuru.
Mpaka hapo MCL Magazetini inatia nanga. Tangu mwanzo hadi mwisho ulikuwa nami Tumaini Msowoya. Usisahau kupata nakala za magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia endelea kutembelea mitandao mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe chini ya kitufe cha video hii. Asante na kwaheri.